Ndugu zangu, ngoja niwaambieni ukweli kabisa. Nyie mnajua, sawa? Nyie mnajua kwamba kwenye hii miaka 60 nchi hii imefanya maendeleo makubwa sana. Leo hii tunapoongea kwamba nchi hii imepeleka shule kwenye vijiji vyote, na kama haitoshi sasa inapeleka shule hata kwenye vitongoji vilivyopo umbali wa kilomita nyingi, ikiziita shule shikizi, watoto wasomee huko huko. Hii imepeleka vituo vya afya na inapeleka zahanati vijijini. Uongo kweli? Kwa hiyo ukimgusa mama umegusa nini? Familia. Na ndicho anakifanya Mama Samia. Amepeleka hela nyingi kwenye maji, amepeleka hela nyingi kwenye nini? Kwenye barabara za vijijini, ili wanawake wasife wanapojifungua, kodi bajaji wapite. Lakini nawaahidi kwa bajeti hii anayotenga mama kila mwaka, hadi huku siku nyingine hatuji kwa shida, kutajengwa. Na TARURA waliniambia.
Lakini tukushukuru kwa nguvu zako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia chama chetu cha CCM ambacho kinaangalia wanyonge na wasio wanyonge, kutuletea mradi mpaka hapa, haya madarasa 8. Hawa ndugu wananchi, haya madarasa 8, namshukuru sana dada Bleda na afisa elimu wa msingi, na pia niwashukuru tu wataalamu wako wa ofisi. Wengi wamejitokeza kuhusu maeneo haya kujenga. Tumetoa hela zetu mfukoni pamoja na wananchi kununua ili eneo. Wakasema msipeleke huko kuna maji, lakini Mungu aliye mkubwa aliye juu mbinguni alimuinua mkurugenzi wetu na mpaka ameleta hapa. Na tutasimamia mradi vizuri, na mradi unasimamiwa vizuri, na hakuna hata fedha moja itakayoharibika.